Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo huwa yanabadilika kutokana na wakati. Jana yanaweza kuwa mazuri, lakini kesho yanaweza kuwa mabaya. Hata kwenye upande wa mpira wa miguu, kwa upande wa wachezaji, kuna msimu unakuwa bora kwa upande wao na wanakuwa ni tegemezi ndani ya klabu, lakini kadri miaka inavyozidi songa, mambo yanabadilika, wanakuja wachezaji wengine ndio wanakuwa nuru ndani ya klabu. Ndani ya klabu ya Yanga mambo yamebadilika. Tunafahamu msimu uliopita Mukoko Tonombe ndiye mchezaji bora wa msimu, lakini msimu huu tangu uanze hajaonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Mambo yamekuweje? Mbona mambo yamebadilika? Hii yote ni kutokana na ujio wa wachezaji wawili, yani Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho. Uwepo wa wachezaji hawa wawili ndio ambao wamempoteza mazima kiungo Mukoko Tonombe. Sasa ndani ya klabu ya Yanga imeeleza kuwa huenda mchezaji huyo Mukoko Tonombe akauzwa kunako klabu ya Chababu Mohamedia, yani dirisha dogo. Hii inatokana na mchezaji huyo kushindwa kupata nafasi. Chababu Mohamedia ya nchini Morocco ilituma ofa awali, lakini Yanga waliikataa kwa kuwa Mukoko Tonombe alikuwa ni nuru ndani ya klabu hiyo kwa msimu uliopita. Hivyo waliogopa, tayari wamemuuza Kisinda. Je, wakimuuza na Mukoko Tonombe, alafu kwa upande wa Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala wakashindwa kuingia kwenye mfumo, si mambo yatakuwa magumu? Hivyo wakaona Mukoko Tonombe aendelee kusalia. Lakini tangu msimu uanze, kwa upande wa kocha Nabi ameshindwa kabisa kumpeleka moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uwepo wa wachezaji hao wawili. Hivyo pia mchezaji kama huyo wa kimataifa kushindwa kupata nafasi ndani ya Tanzania, ya maana kwamba suala ambalo linakuja ni kuondolewa ndani ya klabu. Hivyo Mukoko Tonombe huenda akauzwa kunako dirisha dogo kunako klabu hiyo ya Chababu Mohamedia kama itarudi tena na dili hilo. Lakini pia upande wa mshambuliaji Heritier Makambo, tangu atue ndani ya klabu ya Yanga, naye kwa upande wake mambo yamekuwa ni magumu. Fiston Mayele ndiye chaguo la kwanza kwa upande wa kocha Nabi. Lakini pia kuna taarifa kwamba Nabi aliuita uongozi wa Yanga na kukaa nao kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine. Kwa upande wake mshambuliaji aina ya Makambo ameshindwa kuingia kwenye mfumo wake, kwani ana hofu endapo mshambuliaji Fiston Mayele akipata majeraha. Kwa upande wa Makambo ni kama hivi hamshawishi kwa jinsi ambavyo amekuwa anacheza. Anamuona ni mshambuliaji ambaye yupo vizuri, lakini kuna mambo kadhaa ambayo Mayele anayo yeye kwa upande wake hana, na ndio maana anamweka nje. Hivyo wasiwasi wake kwa upande wake Makambo mambo yatakuwa ni magumu. Hivyo hakija mshambuliaji mwingine, ya maana kwamba Heritier Makambo safari yake itakuwa imefika kikomo ndani ya Yanga. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya Heritier Makambo? Na kama pia unakumbuka kocha Nabi alishawahi zungumza kwamba Makambo hakumuhitaji yeye, bali uongozi ndio ambao umemleta, lakini pia ukiwa ni ushawishi wa mashabiki. Lakini tangu kuingia kwenye kikosi hicho cha Yanga hajaweza kuonyesha makali kama ambavyo ilikuwa mwaka 2019 kipindi cha Mwinyi Zahera. Mambo yanabadilika bwana, na ndivyo mpira ulivyo. Toa maoni yako Kwa jinsi ambavyo unaitazama sasa hivi nafasi ya wachezaji hao wawili Mukoko Tonombe, Heritier Makambo kuondolewa ndani ya Yanga itakuwa ni sahihi au wawe na subira? Toa chochote kile ambacho pia unakiona. Mimi naitwa Chicharito. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.